Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma tafsirul Quran, kwa maana tafsiri ya Qurani, tulipofika katika surati Al-Humaza, na tulipofika katika aya inayosema narullahil muqada allati tattali'u ala al-afida, hapa tuliambiwa tuweke mstari kwa sababu kuna rumuzu al-ilmi, kwa maana kuna alama za ilmu zimejazana hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema narullahil muqada, kwa maana moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uliowashwa vizuri kabisa kwa makafiri na watendao maasi na makosa ya aina mbalimbali, moto ambao Allah anasema allati tattali'u, moto ambao unaopenya na kuingia alal afida, juu ya sehemu zinazoitwa al-afida. Hii aya uitazame vizuri ilivyokaa. Kuna allati alafu tattali'u, tattali'u sawa, alal afida, juu ya afida. Afida sisi tunatafsiri mioyo, lakini kuna tofauti baina ya moyo na fuad. Qalbun wa fuadun. Moyo tunazungumzia lile gamba zima au jumba zima au kitu kizima, na tukizungumzia fuad tunazungumzia ni kaji sehemu katika jumba zima. Kwa mfano mtu aseme nyumba alafu azungumzie chumba, maana yake chumba kimo ndani ya nyumba, lakini nyumba ndiyo iliyobeba chumba. Sasa ukizungumzia qalbu umezungumzia nyumba, lakini ukizungumzia fuad umezungumzia sehemu fulani ya moyo wa huyu mwanadamu. Ndio maana sisi tunaita moyo tu, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha fakiri, ni lugha masikini, haijitoshelezi katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa mashekhe zetu waliposomesha alal afida, wakasema alfuadu jamuhu afida, wakasema hii fuad kwa maana ako kajisehemu katika moyo, jumla yake jamu yake inasomeka afida, maana yake vijisehemu vinavyotokana na hakoka sehemu kamoja kanachokoitwa fuad katika hali ya aina moja au nyingine. Tunaenda sawa? Kama vile mna njaa hivi eh? Haya, lakini kadhalika yatadhamanu maanahu alqalbu walaqlu, Lakini kadhalika ukisema fuad, maana yake ni sawa na kusema moyo pamoja na akili. Tunakwenda sawa? Moyo pamoja na nini? Na akili. Moyo ndo lile gamba lenyewe zima, alafu fuadi ndo akili ya moyo. Tunakwenda vizuri eh? Ni sawa useme moyo na akili katika hali ya aina kadha. Ukisema fuad umesema moyo na akili. Ukisema nyumba umesema, yani ukisema chumba umesema nyumba na chumba katika mazingira kama. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tusaidu taqatu lkahrubaiya alqalbi fi naqli dami wa jamii almawadi alhayawiya ila baqiyati alajhizati walkhalaya fi ljismi. Mashekh zetu wakatuambia hii sasa fuad, kwa maana akakajisehemu kanakopatikana katika moyo, tusaidu huwa kana msaada mkubwa sana, kwa sababu ndani yake kana taqa, kana msisimko au umeme, energy hiyo, ambayo msisimko huo wa umeme ambapo upo katika hiyo kalbu, katika moyo mzima, lakini huzalishwa hiyo umeme katika kajisehemu hako kanakoitwa nini? Fuad. Tunakwenda sawa hapo? Miongoni mwa kazi zake hufanya kazi fi naqli adami, katika kuchukua damu, yani kwa maana kusafirisha damu, wa jamii lmawadi lhayawiya, na vyote vinavyohitajika ili maisha ya mwanadamu yawe vizuri, ili uhai uendelee kwa mwanadamu, basi husafirisha kupitia katika maeneo hayo. Hupeleka wapi? Ila baqiyati lajhizati walkhalaya fil jismi, kupelekwa katika system zote zinazofanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Ikiwa system ya hewa, tutatazama nini kinachotakiwa ili hewa iwe sawasawa. Tutahitaji tupate calcium, tutahitaji tupate potassium. Basi kajisehemu wako anachofanya ni kuhakikisha kanasafirisha kupeleka katika kila kiungo kutokana na system ya hapo mahala inataka nini. Hiyo ndiyo fuad au afida katika jamu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tabdau lamaliyatu lkahrubaiyatu fi ljuz'i lulwi min alqalbi. Hako kajisehemu kafuadi kanapatikana wapi? Kwanza huanza kazi ya uzalishwaji wa umeme fil juz'i alulwi, katika sehemu ya juu kabisa, min alqalb, sehemu ya juu ya moyo. Hapa ndipo panapatikana kajisehemu kanakoitwa fuad, ambao kanatengeneza umeme, kanasafirisha kila kinachohitajika, kikishe kinakwenda katika mahala panapohitajika. Wa min thamma, na kuanzia hapo sasa tantashiru ila alasfali, sasa huanza kutawanya mahitaji katika viungo vya chini ya moyo wa huyu mwanadamu. Tunakwenda vizuri hapa? Yote haya mashekh zetu walikuwa wanatutafsiria neno tattaliu ala afida, ala alafida, kwa maana moto ambao unapenya na kuingia katika mioyo, katika sehemu hiyo ya fuad. Kumbe moto ili ufanye kazi vizuri na mtu ili apate maumivu vizuri au apate raha vizuri, lazima hii fuadi kwanza iguswe, ndio mambo yanaweza kwenda vizuri au yakaenda vibaya. Kwa nini? Kwa hali ifuatayo. Wakasema mashekh zetu, alfuadu takunu fil mukhi. Kwanza wakasema moyo au hii fuad mara kadhaa huwa inapatikana katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Shangaa sasa, hapo wanasema moyo inakuwaje tena ipatikane katika ubongo wa mwanadamu? Ndio utendaji wake una connection kubwa sana baina ya kajisehemu hako kanakoitwa nini fuad na baina ya ubongo wa mwanadamu. Tena sio ubongo mzima, ni almukhu, ni sehemu maalum pia ambayo inashughulika na masala ya akili, utambuzi, uelewa, ufahamu na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapo eh? Fahunaka ma yusamma bihisani albahri. Hapa sawa wakatuambia mashekh zetu, katika sehemu hii ya juu ya moyo wa mwanadamu, katika kasehemu kanakoitwa fuad, ndani yake kuna sehemu inaitwa hisanul bahri, yani ukitafsiri utasema farasi wa baharini.
Yani namna alivyokaa ni kama unavyomwona yule farasi wa baharini, yako kajisehemu ndio kameitwa hivyo hisanul bahri. Kapo kajisehemu kanapatikana katika fuad, sehemu ya juu ya moyo wa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika pia kuna sehemu inaitwa zinar. Hapo katika hiyo fuad kuna kajisehemu pia kanakoitwa zinar, alafu kuna kasehemu kanaitwa almihad na kapo kasehemu kanaitwa allauza. Kwa maana sehemu hii ambayo inaitwa fuad nayo imegawanywa katika sehemu ngapi? Nne. Tunakwenda vizuri eh? Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, tunataka tuone allati tattali'u ala al-afida, moto wa jahannam, ili mtu aungue vema na akome kuringa, lazima uguse kwanza katika afida kule, katika zile sehemu za fuadi katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana Allah akataja hivyo. Sasa nini maana ya sehemu hizo? Tunasema wa kullu mintaqatin min hadhihi almanatiqi tatahakkamu fi naw'in min anwa'i alihsas, na kila sehemu moja miongoni mwa sehemu hizi nne zilizopatikana katika kajisehemu kanakoitwa fuadi katika moyo wa mwanadamu inashughulika vema fi naw'in min alanwa'i alihsas, na aina miongoni mwa aina za hisia katika mwili. Yani hizo sehemu nne ndio sehemu ambazo zinashughulika na hisia katika mwili wa huyu mwanadamu. Hisia za aina gani? Twende vizuri hapa, mashekh zetu wanatafsiria allati tattali'u ala alafida, sawa, moto ambao bila shaka upenya na kugusa katika sehemu za fuad, ambapo hapo ni hatari zaidi katika maisha ya bin adam. Na hapa utaona hata mwanadamu akifa, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tutakuondolea ghitaa yako, yani vifuniko vya macho, fabasaruka lyauma hadid, yani macho yako leo yataona muono mpya kabisa tofauti na ule wa zamani. Hapa sasa kuna nishati ya umeme huwa inatengenezwa kwa kiwango kikubwa, ndio maana macho yanapata uwezo mkubwa. Kwa hiyo na hii sasa inakuwa tayari shaguswa hiyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Falmihad, sasa tukizungumzia mihadi inapatikana katika sehemu ya fuad au ukajisema kama moyo wa huyu mwanadamu. Hapa ushughulika na nini? Lil ihsas. Hapa ni maalum kwa ajili ya hisia bil alami, inayoweza kutengeneza maumivu kwa huyu mwanadamu. Ndio mtu atakwambia moyo unaniuma sana, amepata jambo la kuudhi linamuudhi mpaka mwili wote unadhoofu kwa maumivu ya moyo, sawa. Kwa hiyo hapa katika sehemu inaitwa almihad, katika fuad, kajisehemu juu ya moyo wa huyu mwanadamu kanashughulika na masala ya hisia ya maumivu. Tunakwenda vizuri eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ili mwanadamu apate maumivu vizuri, basi pia hata moto inatakiwa uguse katika afida pale, ili akome kuringa katika hali ya aina moja au nyingine. Watafiti wanakuja wanabaini haya yametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karne ya 7, karne ya 20, 21, ndio watafiti wanakuja kubaini haya. Maana yake utukufu ulioje wa kitabu kitukufu cha Qur'ani. Wewe unayo Qur'ani, kazi yako kuishia mambo ya ajabu ajabu tu. Hii Qur'ani jamani, tuisome vizuri eh? Lakini kadhalika walhisani albahri, hii sehemu ambayo inaitwa hisanu albahri wallauza, pamoja na sehemu inaitwa lauza katika kajisehemu haka kanakoitwa fuad, alaqatu bidhakirati wadhikrayat. Hapa ni maalum sana, inashughulika sana na masala ya kumbukumbu, lakini na hata masala ya kitafiti na kiujuzi. Ili mtu ajue jambo, basi hapa anashughulika vizuri. Fuadi lazima iseme, fuadi lazima ifanye utendaji wake, ndo mambo yaweze kwenda vizuri. Hisia za kumbukumbu na hisia za matukio fulani fulani, basi lazima fuadi ifanye katika mazingira kama hayo. Ndio maana tumekuwa tukisema mara nyingi kunakuwa na mabishano wakati mwingine baina ya moyo au fuadi na ubongo wa mwanadamu. Niende, ubongo unasema usiende, utaenda kesho. Moyo unasema nende leo. Kwa hiyo ndio utamwona mtu anakuwa mutaraddidu, yani fil fikari, anapita pita katika fikra, sijui niende lakini au vipi, au nitaenda kesho tu, sijui niende lakini nitaenda kesho tu. Basi kitachoshinda katika hoja za msingi Ndio kitachokuwa kimefanikiwa. Mfano, umeshinda ubongo, unaona kwamba ukienda saizi utachoka sana, ukifika kule utakuwa ni jioni sana, usafiri utakuwa tabu, kwa hiyo utasumbuka. Lakini moyo unasema hapana, ukienda leo utakuwa umefanya vizuri, kwa sababu kesho utapata kupumzika. Sasa inapimwa hoja, inaonekana hoja ya leo itakuwa ngumu kidogo, hebu ngoja nikae leo, nitaenda kesho. Basi kimoja kati ya hapo kimepata ufafanuzi mzuri, mambo yakaenda sawa sawa. Tunaenda sawa hapo. Lakini ama zinar, ama sehemu ambayo inaitwa zinar katika ako kajisehemu kanakoitwa fuad, fahuwa lilihsasi bialami lhariq. Hapa sasa ni kwa ajili ya hisia ya maumivu ya moto. Angalia jinsi Qur'ani ilivyokuwa ina ufasaha wa hali ya aina yake. Inataja neno fuad karne ya 7, alafu watafiti na wataalamu wa kutumia vyombo vya kisasa wanabaini katika moyo kuna sehemu inapata maumivu ya moto, ambayo haya alishataja Mwenyezi Mungu karne ya 7. Wakati huo dunia haina darubini, haina utafiti wa namna hiyo. Unaona Qur'ani ilivyokuwa ni hatari sana katika mazingira kama haya. Ndio maana Mayahudi wakasema tukiweza kuwapoteza Waislamu wasiisome Qur'ani vizuri tumefaulu. Na kweli hatuisomi vizuri, wamefaulu sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Sisi tunakwenda sawa? Lakini watahtawi lawza juz'an yahtassu al-atifa, lakini akakajisehemu kanaitwa lauza katika sehemu ya juu ya moyo, katika sehemu ya fuad, hakakajisehemu kanashughulika na masala ya mapenzi. Kiona mtu kapenda, nimekupa moyo wangu, umempa hako kajifuadi, hasa kajisehemu kadogo tu kanakoitwa lauza. Sawa? Kwa hiyo yule mtu baada ya kumweka katika lauza, sasa inatengenezwa kitu kinachoitwa al-atifa, mapenzi. Ndio mtu anapenda yani. Sawa? Kwa mazingira kama hayo. Kwa mtu mmoja alikuwa anasema kwamba moyo kazi yake ni kusukuma damu na wala sio vingine. Muongo huyo, hajui kazi ya moyo. Kuna akajisehemu akakanaitwa al-lauza, aka ni maalum sana kwa ajili ya kutengeneza mapenzi. Lakini aka al-lauza ni maalum sana. Sawa, wakati kanatengeneza mapenzi pia kanaweza kutengeneza hasira, chuki. Yaani ukiona unapenda unaweza kuchukia pia, ndio maana yake. Hapa kuna homoni za aina mbili huwa zinatolewa, tutazieleza. Homoni ya kwanza ya kupenda, nyinyi mnajua homoni ya kupenda nini? Serotonin, sio? Alafu kuna homoni ya pili ya kuchukia sasa, adrenaline, mnaijua. Sasa zikizaliwa ikiwa adrenaline, lazima uanze kumchukia uliompenda. Manuudhi kweli, sitaki kumuona, sitaki, labda kutokana na matendo au muonekano au kutokana na mazingira, ndio inakupelekea wewe unamchukia. Sasa badala ya kutoka serotonin inaanza almelatonin, inazalishwa nini? Inazalishwa adrenaline. Hapo sasa unaanza kuwa unamchukia, utaki hata kumuona mtu wa namna hiyo. Kwa nini? Kajisema kanakoitwa allauza, kanashughulika na masala ya mapenzi au kuchukia. Lakini wa mintaka tahta almihad, lakini kuna sehemu ambayo ipo tahta almihad, yani katika hapa katika kajisehemu ka fuad kuna kajisehemu kanaitwa mihad. Mihadi hii kazi yake ni wahiya lilgharaiz, nayo ni kwa ajili ya kumaintain kiwango ima cha hasira. Ndio ukiona mtu anaweza kujizuia ni aka kadubwasha ndo kamefanya. Ima kanaweza kumaintain kiwango cha kupenda, unapenda lakini hauui, unapenda lakini haujinyongi, manake kana control katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama hayo. Tunakwenda vizuri eh? Allah anasema kwa kuwa umejinyonga mwenyewe, basi hii sehemu ya miadi moyo haukufanya vizuri. Kwa kuwa hukufanya vizuri unakwenda motoni. Ndio maana yake. Tunakwenda vizuri hapo? Ndio allati tattaliu alayhi ala al-afida. Sawa? Lakini pia katika sehemu ya tahta al-mihad pia huwa inapangilia utaratibu wa jui wal atash, pia njaa na kiu pia vile vile inaweza kupangilia vizuri. Njaa, wakati gani uwe na njaa ili ule mwili urelax, wakati gani uwe umeshiba, yani uwe na kiu ili unywe mwili urelax. Sisi Waislamu tunamwagilia moyo kwa maziwa na juisi na maji, sio kwa mapombe hayo. Kimwagilia moyo kwa mapombe, motoni moja kwa moja. Fa na'udhu billahi min nari jahannam. Ndugu zangu, hii ndiyo tafsiri kwa ufupi sana ya aya hii allati tattali'u ala al-afida, ambayo moto huu hupenya na kwenda katika sehemu zinazoitwa al-afida, Ambapo ni sehemu inaitwa fuad, mufradi wake. Fuadi hii ina vipande vinne ambao tumeona kuna hisanul bahri, kuna lauza, sawa, kuna zinar pamoja na kitu ambacho kinachoitwa almihadi. Vitu vinne hivyo vinapatikana pale katika sehemu inaitwa elfuadi. Hapa ndo kwenye akili kabisa ya kila kitu. Na ukitaka kulibaini hilo, angalia Qur'an, sehemu zote zilizotajwa fuad basi limetanguliwa na basara, yani na imetanguliwa na samaa wa basara, alafu ndio inakuja nini? Sehemu yote iliyotajwa fuad, basi macho na masikio yalitangulia mwanzo. Lakini sehemu nyingi katika Qur'an zilizotajwa qalb, moyo, utakuta imeanza kwanza kutajwa qalbu, alafu ndio ikaja labda basaru na fuad, sawa, vitu vya namna hiyo, ndio utakuta mambo yanakwenda hivyo. Kwa nini? Maana yake ni nini? Katika takdimi wa taakhiri kuna maana kubwa sana ukisoma kwa watu wa balagha katika mazingira kama hayo, insha Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukran sana Mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, Allah kuhifadhi.
Allahumma amin.
Ni nauliza swali tu kwa niaba ya wanafunzi wenzetu ambao tulikuwa tunasikiliza kipindi cha darsa hili zuri kabisa. Kuna jambo hapa nahitaji kidogo kufahamu. Katika fuad imeonekana ni sehemu ambayo kimsingi ndani inatunza vitu vinne au kuna vitu vinne. Hisan al-Bahar tumeona kuna azinar, zinaru hapa na kuna mihad, lakini pia kuna lauzat, vitu vinne.
Allauza.
Lakini tumeona kuna ndo sehemu pekee ambayo inatengeneza athari ya mtu kupata maumivu mpaka Mwenyezi Mungu ameizungumzia tataliu ala al-afida hii. Sasa nataka tujue kwamba tumesoma huko nyuma katika masomo mengine kwamba katika hisia zile milango mitano ya hisia tukasoma miongoni mwa hisia ya kugusa ni hisia ya ngozi, na tukasoma kwamba hisia ya ngozi ndio hisia miongoni mwa hisia.
Ya ngozi.
Hapo awali tulikuwa tunajua ni hisia pekee ambayo ina sifa mbili: kupokea maumivu sana kiwango cha juu na kupokea raha sana pia, hisia ya ngozi. Nataka kujua kuna uhusiano wowote wa fuad na sehemu hii ambayo inatoa hisia ya maumivu na ngozi, kwa sababu tayari mpaka Mungu pia alizungumza kwamba kulama nadijat julud badalna, kwamba kwa kila watu wa motoni wakiungua, ngozi inapotaka kuisha, Mungu anasema anairejesha tena ili wapate kupata adhabu, kwa sababu ngozi ina nafasi kubwa sana ya kupokea.
Nadijat juluduhum juludan ghairaha. Sahih.
Je, kuna uhusiano wote hapa?
Sahihi kabisa, uhusiano ni mkubwa mno kutokana na sehemu haka kanakoitwa fuad.
Naam.
Tukitazama kwa namna ambapo fuadi inapokuwa inatengeneza taka, kwa maana inatengeneza msisimko pamoja na umeme.
Naam. Naam.
Moja katika kazi zake za msingi ni nakli damin wa jamii almawaddi alhayawiya ila baqiyati alajhizati wal khalaya fil jismi.
Naam. Fi jism.
Sababu za msingi ni kubeba damu, lakini kadhalika na kusafirisha mawadi zote ambazo zinazomfanya mtu kuwa hai, kupeleka katika sehemu ya system zote na chembe chembe. Chembe chembe hizo zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Kwa hiyo ili mwanadamu apate maumivu, hii ngozi ni tishu hii ya ngozi inazo chembe chembe maalum kwa ajili ya hisia, ima iwe hisia ya raha, ima iwe hisia ya maumivu katika hali ya aina moja au nyingine.
Maumivu.
Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana baina ya fuad na ngozi katika kutengeneza maumivu au kutengeneza raha katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Asante sana mwalimu.
Tayib.
Mpenzi mfuatiliaji na wanafunzi mwenzetu ambao tuko pamoja hapa, nikwambie tu kwamba mwalimu kajibu swali, na mimi nilikuwa na maana kuuliza hivi kwa sababu mtu asije akasema mwalimu, mbona darasa hili linaongopa, mbona tumeambiwa ngozi? Kumbe ngozi yenyewe inachukua kule katika fuadi. Sasa fuadi ndio inafanya kazi ya kupeleka zile hisasi zile za kuhisi aidha raha au maumivu kutokana na mazingira ambavyo tumeweza kupata darasa hapa zuri kabisa.
Sahih.
Lengo langu ilikuwa ni kufahamishe ujue hivyo, usije ukaona kama ni vitu tofauti. Ni sawa sana kusema kuna ATM na kuna bank, au kuna wakala wa benki na iko benki yenyewe. Maanake wakala anafanya kazi ya nini?
Ya benki.
Ya benki. Naona? Kwa hivyo ndivyo ilivyo ngozi na fuad. Ni ishie hapa mwalimu, nikushukuru sana kwa darsa zuri ambayo tumepata.
Tayib. Inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tayib.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.